Felix Lawrence Lugeiyamu ni rais wa serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Nchi yetu ambayo imejengwa katika misingi ya kidemokrasia, tuna utaratibu wa kila baada ya miaka 5 kufanyika chaguzi. Na chaguzi hizi lengo lake ni moja, kupatikana kwa viongozi wa kitaifa kwa maana ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wabunge pamoja na madiwani. Mwaka huu 2020 uchaguzi utafanyika. Na hivi tunavyozungumza kampeni zinaendelea. Na kwa kipindi kifupi tangu kampeni zimeanza, tumepata kusikia na kuona baadhi ya wagombea wakinadi sera zao. Sasa sisi kama kundi kubwa la wasomi la vyuo vikuu tumeona ni vyema kuzungumza na ninyi kwamba tunaona nini kwa mustakabali wa taifa letu. Hasa tutajikita kwenye nafasi ya urais, kwa sababu rais ndio kiongozi mkubwa anayeongoza nchi yetu. Kwa niaba ya serikali ya wanafunzi wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, ambalo ni kundi kubwa la wasomi, chuo pekee ambacho kina matawi bara na visiwani katika kila mkoa na kila wilaya, kwa ni vyema tutoe mtazamo wetu kwamba katika wagombea wa urais wale wote ambao tumewaona wakiwa wananadi sera zao, wengine wamefika hatua wanawashambulia watu binafsi, wengine wamenadi sera zao wakatangaza ubwabwa na kuku kwa wanafunzi, sawa. Lakini tunaamini taifa letu kwa hapa lilipofikia linahitaji kiongozi mwenye maono mapana ya kuendeleza mambo makubwa ambayo yameanzishwa kwa miaka 5 hii iliyopita. Katika kipindi cha miaka 5 hii iliyopita mambo makubwa ya msingi yamefanyika. Moja, elimu bila malipo. Shule za msingi na sekondari, wanafunzi wa Kitanzania wameendelea kunufaika pasipo kulipa ada. Lakini kwa vyuo vikuu mikopo imezidi kutolewa na idadi ya wanaopokea mikopo imeongezeka. Hili sio jambo dogo, tunapaswa kulizungumzia. Mapambano dhidi ya ufisadi. Tumeona kabisa kwamba mzee wetu ambaye anaomba tena miaka 5 aliahidi atahakikisha anafungua au anaanzisha mahakama ya mafisadi, na jambo hili limetokea na limefanyika. Mahakama ya mafisadi imeanzishwa na pasipo kuangalia sura ya mtu yeyote yule, hata kama ni rafiki yake, kama ameshiriki katika ufisadi wa namna yoyote ile, wamepelekwa katika mahakama ya mafisadi na wamehukumiwa, na wengine wamerejesha fedha ambazo kimsingi zimesaidia katika maendeleo ya kitaifa. Udhibiti wa rasilimali za kitaifa, tumeona ile swala kubwa sana la makinikia, tuliona lilivyoleta fujo sana, wengine wakasema haiwezekani, nchi itashtakiwa, lakini mzee alisimama imara, na kimsingi kutokea hapo tumeona wazi kabisa kwamba rasilimali zetu zimelindwa, na of course tumefika wakati sheria mpya imeanzishwa ya ulinzi wa rasilimali zetu, na wale ambao walifikiri tungeshtakiwa hatukushtakiwa, na fedha zilipatikana na zimesaidia katika maendeleo ya taifa letu. Haya ni mambo makubwa ya msingi ambayo hatupaswi kuyafumbia macho. Ukuzaji wa uchumi, tumeona miradi mikubwa inayoendelea, tumeona mabarabara yanavyojengwa, tumeona miradi ya nishati mikubwa sana inayoendelea. Haya siyo mambo madogo, haya ni mambo makubwa ambayo kimsingi kama wasomi tunaposimama kuzungumza, hatuhitaji kiongozi mkubwa wa nchi ambaye atakuja kufanya majaribio katika kuiendeleza nchi yetu. Tunahitaji kiongozi ambaye anajua kabisa na pasipo kupepesa macho kabisa kabisa, bila aibu yoyote ile, kweli aweze kusimama na kusema haya yaliyoanzishwa ni ya msingi sana na sisi kama Watanzania tunapaswa kuyaendeleza. Na kimsingi ukiangalia katika wale wote ambao wamenadi sera zao za urais na jinsi wanavyozungumza, mtu pekee ambaye kimsingi kwa moyo kabisa anaonyesha na akizungumza unamuona kabisa kwamba anamaanisha Dr. Magufuli peke yake, ambaye kimsingi anaweza kuendeleza haya sio tu kwa sababu ameanzisha, ila kwa sababu ana uchungu na nchi yake na ni mzalendo kwa nchi yake na anawapenda Watanzania kabisa. Kama Mzee Nyerere alivyowahi kusema kipindi fulani kwamba tukisema tunamnadi mtu akisema kweli ni mzalendo, Na akisema anaipenda nchi yake, hata ukimtazama kwenye uso wake huoni aibu. Huwezi ukajiuliza kwamba hivi na huyu kweli anaipenda nchi yake. Magufuli peke yake ukimtazama kabisa unaona kweli kila anachokisema kinakuwa kinatoka ndani mwake. Swala la amani na utulivu, tumeona ripoti zilizotoka juzi hapa karibuni, Tanzania inaonekana kuongoza katika East Africa, lakini katika nchi 10 zenye amani ndani ya bara la Afrika, Tanzania ni nchi mojawapo. Haya siyo mambo madogo. Haya ni mambo makubwa ambayo yanahitaji kiongozi atakaposimama kweli kuzungumza, unaona kweli analenga amani ya nchi yetu iendelee kuwapo. Kama mtu anaweza akasimama katika kujinadi sasa hivi sera zake akamshambulia mtu binafsi, sioni haya kusema kwamba hata akiwa kiongozi lazima ataendelea kuwashambulia Watanzania. Haya ni mambo ya msingi tunapaswa kuyazungumzia kama wasomi, na kiongozi mkubwa anayeomba ridhaa ya kuliongoza taifa hili anapaswa awe na maono hayo. Kimsingi, kama nilivyotangulia kusema toka awali kwamba sisi kama kundi kubwa tumeona ni wazi kwamba leo hii tujitokeze hadharani kuzungumza na Watanzania wote, kuwaeleza ya kwamba taifa letu linahitaji mtu mwenye maono mapana na mtu mwenye kuendeleza mambo makubwa ambayo mpaka sasa yanaendelea, na mtu pekee ni Dr. Magufuli. Kwa hiyo na sisi kama wasomi ambao ni kundi kubwa, nitumie fursa hii kuwaomba Watanzania wote popote pale mlipo, twendeni tukamchague Dr. John Pombe Joseph Magufuli na Mama Samia Suluhu Hassan kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukifanya hivi tumelikomboa taifa letu, lakini sisi kama wasomi wa vyuo vikuu tumezidi kujiwekea imani kubwa na uwekezaji mkubwa kwa mtu ambaye atazidi kuona maumivu tunayoyapata kama wasomi na kuzidi kutuongezea idadi ya wanafunzi ambao wanapata mikopo katika vyuo vikuu, lakini pia kuweza kutusaidia mikopo yetu iweze kutoka kwa wakati pale tunapokuwa tunakwenda kuanza masomo yetu. Niseme kabisa pasipo kupepesa macho, ukiangalia ilani za vyama vyote na sera zote, kimsingi ilani pekee ambayo imesimama na ambayo inaonyesha haya niliyoyasema, mambo makubwa haya, ni ilani ya Chama cha Mapinduzi pekee, ambapo mgombea wake ni ndugu Magufuli, ambaye kweli ameonyesha kwa miaka 5 iliyopita kwamba anawapenda Watanzania na kweli anatamani sana Watanzania tufike pahala ambapo hata sisi tunaweza kujitangaza kama Watanzania kwa sababu ya mambo makubwa yanayoendelea katika nchi yetu. Tulitamani na kwa ilani ya 2020 2025 tulitamani wakati ule, wakati ananadi Mzee Magufuli kwamba kufikia 2025 Tanzania iwe imefika katika uchumi wa kati. Lakini tumeona miaka 5 kabla haijaisha Tanzania imeshatangazwa kuwa mojawapo ya nchi ambazo zimefika katika uchumi wa kati. Haya sio mambo madogo. Haya ni mambo makubwa. Tuwapeni mfano mdogo. Kiangalia mkono wako wowote ule, wa kushoto au wa kulia, kidole pekee ambacho kinaweza kikagusa vidole vyote ni kidole gumba. Maana yake nini? Kidole gumba ndo kidole baba, ndo kidole ambacho kinaweza kuwatazama hawa wadogo wote na kuwasaidia. Na pale kidole chochote kinapokuwa kinahitaji kinakuwa na shida, kinahitaji msaada, kidole gumba pekee ndo kinaweza kusaidia. Maana yake ni nini? Huyu ndo ndugu Magufuli ambaye anaweza kumgusa kila Mtanzania mmoja, awe mdogo, awe mkubwa, awe tajiri, awe maskini. Sasa hatuwezi kufanya makosa kama wasomi tukasema twende kuchagua mtu ambaye hana maono wala mtazamo wa kuwasaidia hawa Watanzania wote. Tutafanya makosa makubwa na historia itatusoma kwamba tulikosea kipindi fulani. Kwa hiyo leo tumejitokeza hadharani kabisa, na hata ninyi waandishi wa habari mnapokuwa mnaandika, hakikisheni na haya mnayaona kwamba ndugu Magufuli ndo pekee ambaye anaweza akalisaidia taifa letu, anaweza akalisogeza taifa letu mahala ambapo ni pakubwa sana. Na uzuri ameonyesha kabisa kwamba anawathamini akina mama. Ndio maana kipindi cha kwanza alikuwa na Mama Samia Suluhu Hassan, na bado katika kipindi cha pili akasema hapana, naendelea naye kwa sababu kimsingi ni mama ambaye ameonyesha kuwa na hekima kubwa sana, ni mama ambaye ni mtendaji.
Kabisa kabisa pasipo kificho, na siku zote amekuwa akisema na hakuficha. Na uzuri kabisa Mama Samia ni alumni wa Open University of Tanzania, ambacho ni chuo kikuu huria cha Tanzania. Sasa kweli na sisi itakuwa ni makosa makubwa tusiposema sasa twende kuwasapoti hawa viongozi wetu ambao wanakipenda chuo chetu. Niseme asanteni sana, lakini tusifanye makosa kama Watanzania, tukamchague Dr. John Pombe Joseph Magufuli pale tarehe 28 Oktoba, tumpe kura zote za ndio ili aweze kuendeleza mambo makubwa ya kuliongoza taifa letu.